Steering wheel, kila mtu anavuruta pande hii, mtu mwingine pande hii, pande hii, pande hii. Huh? Wametusukuma sisi kama abiria, wametusukuma kama magunia, tuko nyuma. Ha? Wamesahau. Na vile tunasema hapa leo, ngojeni, baba alikufa juzi tu, tulieni. Haraka ya nini bwana? Wacha tuongee kwanza, simamisha hii basi kwanza, wacha tuongee, tuamue, tusonge mbele pamoja. Yeah. Umenipata? Watu wangu, nataka mkuwe gangari. Sisi kama familia tuko kwenye faction hili ama kundi ile ama sijui nini. Sisi ni team Baba. Sisi ni watu tuliokuja kwenye hii chama juu we believed in what Baba was teaching us. Na sasa tunaona si kila mtu miongoni mwetu who believed in Baba. Wengine walikuwa wakimtumia tu, wamesahau kazi ya uongozi ama wamesahau vile hii chama ilianza. Wacha niwakumbushe, 2007 nchi iliwaka, ni ODM ndio ilisimama na watu. 2013 kura iliibwa, ODM si ni sisi tulitoka hapa maandamano, ni akina nani? 2017 ndio ilikuwa mbaya, si ni sisi tulitoka maandamano, tulienda hapa town, ha? Tulilamba lami, si ni sisi? Wakati wa swearing in mlikuwa hamko? Kuna wale wengine wanaongea sasa, sikuwaona siku hiyo. 2022 pia tena tulitoka maandamano, ni sisi ama si sisi? Sasa after that tulikuwa na hii process ya Gen Z. Baba alitoka juu nchi ilikuwa inaenda vibaya, vijana wetu walikuwa wamepigwa risasi, watu walikufa, biashara zimefungwa. So baba akatoka kuleta utulivu wetu wa nchi. Baba hakuwa sycophant. Hakuna siku baba aliwahi kutuambia kwamba ametuacha hapa ama wapi ama wapi. Hakuna siku. Yeah. Na wale wanasema ati sijui baba aliwaambia sijui nini nini nini, hiyo ni kukosa adabu. Nyamazeni bwana, hiyo ni kukosa adabu. Tulieni bana. Everything baba alikuwa anasema, alikuwa anasema mbele ya watu wake. Hiyo ndio mambo vile ilikuwa naenda. Unanipata? I understand tumechoka. Tumechoka kuteseka. Matanga kila saa. Nimesikia hamna kazi. Inaweza kuwaje? Watu wa Kibra hawana maji ama stima wiki 3 bana. Viongozi wameenda wapi? Wanarandaranda, sawa, waendelee kurandaranda tu. Waendelee. Kama kazi imewashinda waendelee, lakini sisi kama familia ya baba tutabaki hapa hapa tu na wananchi. Umesikia vile ndugu yangu amesema mambo ya maji na stima anamaliza wiki hii. Finally, nataka watu wajue, nakusikia, najua hamna kazi, nimekusikia. Nataka watu wajue Baba was one in a million, hatutampata mwingine. Na vile vile hauwezi copy paste Baba, huwezi copy paste the greatest leader Kenya has ever seen. Ati unabadilisha na huyu ati sasa tuko na baba. No, haiwezi kuwa hivyo. So sisi kama watu wa ODM lazima tuongee na watu wetu, lazima tuongee na mavijana, tuongee na wamama, pia wazee tutaongea nao. Wakati umefika.
Hakuna venye saa hii unaweza niambia. Kwanza first nataka nitume pole zangu kwao, bado wanaomboleza hadi saa hii, bado wanaomboleza hadi saa hii. Alafu tena kuna mabuda wanawavuruga kwa chama ya mzae wao. Ni kama msee akuje kwenyu, eh?
Mtu akuje kwenyu, budako amedai na anataka kuwanyang'anya shamba. Inawezekana? Inawezekana? Hiyo si hata majirani, na majirani wanajua huyu ndio mtoto wa huyu mzee. Mbona wanyang'anywe shamba na tuko hapa hivi? Ni mtakubali Winnie wanyang'anywe shamba? Sisi hatutakubali. Hiyo ni number 1. Number 2. Hapa hivi, sasa nimekuja hii mtaa mara tatu. Hata last time nilikuwa hapa na wazee juu mimi napima na cheki venye rada inaenda. Hakuna venye mzee anaweza kuja hapa kaa watu washabomolewa. Hakuna hata time ameambia kijana chukue kura, hakuna mahali ametufungulia ID zichukuliwe. Wamadhe wetu bado wanaosha vyombo huku, wanaosha matajiri vyombo na sisi tunafanya kazi. Hizo ni vitu gani? Hizo ni vitu inafaa tunafanya 2026. Wamadhe wetu, madada wetu, bro, change iko kwa vijana. Change iko kwa vijana. So unajua hapa kuna Sorero na Wanaguaya. Sisi hatuogopi Orero bro. Mimi nakwambia, mimi siogopi Orero bro. Na mimi nasimama hapa 2027 naenda kwa board mbaya. Ya tatu na ya mwisho. Ya tatu na ya mwisho. Mheshimiwa Babu Owino ameniambia niwasalimie.
Tuite vile wenzangu walivyosema hapa, Baba Raila Amolo Odinga ndiye alifanya tuwe na nguvu hii Kibra. Tukiwa na shida ilikuwa ni baba, ni yeye alifanya tuheshimike Kenya hii. Nataka kuambia wana ODM, aya, nataka kuwaomba jamii yetu, naomba wakaji wa Kibra, naomba wanachama wa chama cha ODM, kama hatuwezi ungana kama jamii moja, tutakarangwa, tutakarangwa na tutaisha. Kwa hivyo naomba tushikane pamoja mikono ili chama cha ODM iendelee kunawiri. Jambo lingine, naambia ukweli, bila ODM hakuna mahali tunaenda. Kwa hivyo nimeambiwa niite chairman hapa, chairman wa Kamkunji Pressure Group, Chairman Owino. Naomba mumpatie masikio naye aseme jambo ndio tuendelee.
Wananchi wa Kibra oye! ODM! ODM! Madam Ida, Madam Winnie Odinga na Raila Junior. Baba alituacha na vitu tatu. Baba alituacha na Gor Mahia ikiwa ya kwanza. Baba akatuacha na chama cha ODM na baba akatuacha kwa broad based government. Tulieni, tulieni. Sawa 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 sawa. Haya haya, sawa sawa. So Madam Winnie, hii chama watu wetu wameumia sana sana. Hapa Kibra kuna wamama wengi wamebaki wajane, kuna vijana wengi wamebaki hata wana mabibi, hata kuna wale walioza kwa jela miezi 6 wakarudi wakapata mabibi, watu wameenda. Na hizo zote zimefanyika hapa Kibra. Sasa hii hao watu wetu bado wako na roho ya kusimama na chama.
Nimefurahi sana hapa kukua hapa Kibra. In short, I am a proud son of Kibra. Na naweza anza kusema hivi. Hapa Kibra ukiangalia 90% ya watu wako ni watu wenye hawana. Na leo nataka kusema there is no glory in poverty. Hakuna furaha kwa umaskini. Na tumekuwa tukisupport ODM hizi miaka zote. Na hii ODM ndo tunajua inaweza tusaidia to propel to another level. So mi kenye nawaomba, ODM must continue. We cannot afford to break the table, but we can only afford to arrange the table. So mi nawaomba hapa watu wenye wako hapa wote, this is not the right time to divide ODM, but this is the right time to unite ODM. Juu bila ODM ODM imefanya watu wengi ni matajiri. ODM imefanya watu wengi wanatembea na V8. Lakini angalia hawa vijana, sura haifanani na ID. Sura inasema kijana ni kijana, lakini ID inasema kijana ni kijana, lakini sura inasema yeye ni mzee. Ndio shida yenye kijana anapitia. Na hii shida yote inatokea hata ukiangalia hapa Kibra, ukiangalia hapa Kibra hakuna MCA kijana. Ukiangalia hapa Kibra ma MCA wote ni wazee. Na vijana, mimi naomba this time round, kijana, mimi naomba this time round watu wachukue ID na kura, watu wachukue ID na kura. We must change the system and we cannot fight the system while we are out. We will fight the system while we are inside. Kitu ya pili, hakuna watu wenye wamepigania Kibra Raila Amolo Odinga kama kuliko watu wa Kibra. Watu wameumia hapa kwa maandamano. Tunaomba compensation inaenda kufanyika. Tunaomba mtu mchukue hata watu wawili wa Kibra wakuwe kwa hiyo committee. Juu hakuna venye watu wa Kibra wanataka kukompensatiwa and yet hakuna watu wetu kwa hiyo committee. Hiyo itakuwa watu wanatuchezea. So tunaomba hii mambo ya compensation ikifanyika, let the people of Kibra be there. Hiyo ndo kenye tunaomba. Kitu ya mwisho, mambo ya maji. Maji inasumbua wamama hapa kabisa, na yetu tuko na gavana mwenye ni Sakaja. Sisi kenye tunaomba maji, mambo ya maji, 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 tafadhali ni maji. Maji ni uhai, maji lazima ikujie watu wa Kibra. Na ya mwisho kabisa, Winnie, tumepoteza shujaa, shujaa wa chama, foot soldier wa chama, kijana mdogo sana pale Kisumu ndogo, anaitwa Okoth Pele. Hakuwahi kosa kwa maandamano yoyote ya chama, hakuwahi kosa kwa maandamano yoyote ya chama, na kesho ni harambee ya Okoth Pele. So sisi tunaomba kama tutapata msaada kama vijana, at least tupeleke Okoth Pele nyumbani. Na saizi party iko under Oburu Oginga, na sasa sisi kama vijana tumekubaliana tunalinda ground. Asanteni sana.
Tunajua ODM itakuwa reform. Juu unajua sisi kama vijana hatuwezi fuata wazee sana, watoto wanaingiza sisi kwa simu. Kwa hivyo tunataka vijana watoke. Hii chama ni yetu sisi wote, sio ya wazee. Kwa hivyo tunataka kama kila kitu inapangwa kwa chama, vijana watakuwa kwa hiyo chama. Juu vijana ni nguvu ya chama. Mimi nataka kusema ni hivi Winnie, vile baba alikufa, huwezi kuwa nje na kuna mwenye atakuwa kwa chama. We mpaka kuwe ndani ya hiyo chama, la sivyo hao watu watauza hiyo chama, la sivyo hao watu watauza hiyo chama. Mimi nataka kuwe ndani ya chama ya ODM na kuwe ndani ndani kabisa. Huwezi kuwa nje na wale watapeli ndio wako ndani, ndio wanapanga vitu ya chama. Hiyo haitawezekana, hiyo haitawezekana. Kwa hivyo amuka, sisi tuko nyuma yako na tunataka vijana wote.
Haya, swali ya kwanza, hata kama uko na mbili ni sawa.
ODM. Winnie, swali langu ni sorry. Bye. Mnanisikia? Sawa. Winnie, chama chetu cha ODM kilizaliwa on the 21st of November 2005 through a referendum. Kile baba alikuwa anapigania msingi ni vitu viwili: a strong devolution and a parliamentary system of government. Are you ready to carry on the legacy of Baba by propagating reforms through the referendum? My last question. My last question. The flame of liberation in Kenya was started by Jaramogi Oginga Odinga. Baba took it upon himself until the 15th of October 2025. Will you be the little girl that Baba left in Kingston Town to be the Rubicon between our aspirations to the promised land, which is the proverbial Canaan? Thank you very much.
ODM. ODM. Kwa majina naitwa Juliet Kagea. Mimi ni chair lady wa youth mothers, young mothers hapo nyuma. So mi Na wanasiasa wengi sana, lakini hao wanasiasa wanatupatia fake promises as young mothers. So tulikuwa tunauliza Madam Excellency Honorable Winnie Odinga, tunataka kujua hapo mbele mmewekea nini young mothers, ndio tusibishane bishane na hao wamama hapa. Asante.
Asanti.
Yeah, habari zenu? Mko fiti? Mimi najua mnanitambua, si ndio? Najua mnanitambua, si ndio? Mimi nataka kuuliza ni Ababu Namwamba aliendaga wapi? Saa nataka mniulize, nataka mniambie tu Ababu Namwamba aliendaga wapi? Juu Ababu Namwamba alikuwa msee wetu, si ndio? Si ndio? Najua mnanitambua, si ndio? Ababu Namwamba aliendaga wapi? Saa mniambie tu, si ndio? Ababu Namwamba ni mwenzetu, si ndio?
Asante, asante, asante.
Yeah, si ndio?
Aya,